Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MUNALOVE pamoja na FAHYMA. MUNALOVE bwana, kiukweli ameweza kupagawa na kuonekana amependa sana kitendo cha FAHYMA kuonekana yuko katika mgahawa wa RAYVANNY ule wa Havana, au sio? Ya, sasa kuna video hapa ambayo FAHYMA ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram na nimesha kuletea pia video baadhi pia ambazo kaweza kuposti kwenye akaunti yake Insta story ambazo zinaonesha akiwa katika huo mgahawa na kiukweli anaonekana akiwa na furaha kweli kweli, na MUNALOVE anasema kwamba yani alivyokaa pale, yani anastahili kabisa kuwa boss. Anastahili kabisa kwamba yeye ndo kuwa boss wa pale, ambaye anaenda kucheki mauzo, ambaye anaenda kukagua wafanyakazi, ambaye anaenda kukagua maendeleo na nini na vitu kama vile. Sasa tuangalie jamani hapo video, alafu tuangalie MUNALOVE hapa kasema nini. Au tuangalie kwanza MUNALOVE kasema nini, tutakuja tuangalie video baadaye, au sio? MUNALOVE kitu ambacho amekuja kukikomenti baada ya FAHYMA kuwa ameposti hizo video, akaja akasema kwamba kunywa juisi za Havana mdogo wangu, nenda kacheki na mauzo. Anasema au basi nenda tu homo. Huyu akaja akamwambia kwamba unamtia ujinga wakati tunajua jana kwa ajili ya birthday ya mtoto bwana wakaenda kuenjoy yote na mtoto wake. Kwa sababu kwamba cha wote ndio katoto kwamba cha wote ndiye katoto kadogo, sio maana gani? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba MUNALOVE umenichekesha sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba asante dia. Yani mimi Mungu azidi kwa rinda na wawe wote tena kwa pamoja. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba MUNALOVE ukijibiwa njoo uchukue milioni 1. Kwamba MUNALOVE akijibiwa na FAHYMA basi afate milioni 1. MUNALOVE akaja akasema nikijibiwa na nani? MUNALOVE akamuuliza huyu kwamba nikijibiwa na nani? Huyu mwingine akamwambia kwamba ukijibiwa na MUNALOVE. Akaja akasema jamani, mbona waga anajibiwa? Wanaelewana tena vizuri tu. Kwa sababu kwamba dada Muna unajitahidi sana kujikomentisha lakini huwa hakujibu walai. Kwa sababu kwamba du Damuna we ni kiboko. Kwa sababu kwamba Muna nakupenda sana dadangu kipenzi. Huyu mwingine akaja akasema MUNALOVE pia akaja kuweka tena comment nyingine kwa kusema kwamba jiachie tu mdogo wangu na ofisi yenu na kijana wenu, au basi jamani. Anasema kunywa juice tu mdogo wangu, maana umependeza kweli kweli kukaa hapo. Kwa sababu kwamba kinachonifurahisha sasa ni kwamba na wewe unampenda huyu dada, kwa hiyo vipenzi vyangu wote mnapendana. Kwa sababu kwamba he ndio, lakini mtoto wa mwaka 2000 mule mule kuachika msahau, la sivyo chui wenu after 2 months ataanza kuweka mabango kama ya kaka Makonde. Kwamba kweli wakina MUNALOVE na FAHYMA sivyo furahia, lakini mtoto wa mwaka 2000 kuachika si rahisi. Hasa kwamba Damuna ukipenda mtu hana, kwamba ukipenda mtu hana huku huku, hana huku huku, sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba Muna una nini lakini sema hata mimi nimefurahi sana Mother House kama Mother House, ngoja nikashushie na wanzuki fulani hivi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Muna nimecheka kwa hayo, kwamba kwa hiyo hapo mshapiga matukio yenu, alafu kama hampo vile, kwamba alafu kama hampo vile da, anasema nyie siwawezi, Team Silent Killer. Kwa sababu kwamba watu tuna enjoy na wala hata tulingi. Kwa sababu kwamba afadhali shoga yangu amerudiwa. Kwa sababu kwamba enjoy my dear, umeteseka vya kutosha. Tuangalie jamani hapo video.
Kokoto vimacho vyako changa.
Nikivua hizi sina kufunika.
Kokoto, vimacho vyako changa.
Nikivua hizi sina kufunika.
Kokoto, vimacho vyako changa.